Kwa majina naitwa Mwarami Shaweji Mitete, ndio mwenyekiti wa Tanzania Wushu Association, chama cha Wushu Taifa. Kwanza kabisa nishukuru meza kuu kwa maneno mazuri ambayo wameyazungumza kuwaambia wananchi au wadau wa michezo. Lakini kubwa niseme kwamba umoja mnauona tu leo tunautengeneza kama tulivyoona hapa mbele tulivyoongea kwa ushirikiano, basi mategemeo yetu Tanzania sasa tushafungua kurasa kwa michezo hii ya mapigano, hii itakuwa ni endelevu kama alivyozungumza katibu wa ngumi hapa kwamba hii sisi hatujaribu, sisi tumekusudia kufanya, kwa sababu hili zoezi tulifikiria muda mrefu sana, tukawa tuna vipengele vichache vichache ambavyo vinatukwamisha. Kwa hiyo hapa tulipofikia katika 100%, sasa hivi tumefikia 50%. Kwa hiyo tunategemea waandishi wa habari kuja kutugea sapoti kubwa sana tarehe 10 na 11. Na popote ninaposikika au kuonekana katika vyombo vya habari, tunaomba tarehe hizo wadau wa ngumi waje kwa wingi sana, ili hata serikali ijue kweli kabisa ngumi na washabiki. Na mategemeo yetu tumejipanga kufanya maajabu makubwa. Naamini baadhi yetu huenda kwenye semina zetu hawakuweza kufika, lakini kutoeni mashaka waandishi wa habari, nitoe mashaka wa wadau wa michezo, tumejipanga vizuri. Mfano watu wa judo, watu wa karate, taekwondo na wengine, tushafanya semina zetu na tumejua kwamba hii michezo itachezeka vipi na watu wataonesha vipi. Hatukukurupuka, tumefanya michujo ya kutosha. Baadhi yao wengine siwaoni hapa, mfano na Simoni Sensei Taifa, na wengine sikuweza kunukuu majina yao. Tulikaa semina kama alivyosema pale mheshimiwa pale wa chama cha mkoa kwamba tulipata wakati mgumu sana, tuliulizana maswali sana, hadi leo mnatuona tupo hapa na watu wamefika, kwamba kazi tumeifanya, tunachongojea sasa kumalizia siku ya tarehe 10 na 11. Niwashukuru tena waandishi wa habari, lakini mimi nitoe shukrani kubwa sana za dhati kabisa kwa serikali, kwa sababu chama chetu kilianzishwa 2009. Sisi kama sisi hatujapewa fedha mkononi, lakini tumepewa mipango fedha. Nashukuru sana serikali, tumeonyeshwa njia ikishirikiana na baraza la michezo. Pale tunapoonekana tunakwama, tunashauriwa na tunashaurika. Lakini vile vile nishukuru wadau wenzetu hao wote mnaowaona. Historia kwamba chama hiki kimekuzwa na watu leo tuliokuwa nao. Hawa watu wakati sisi tunaianzisha wushu, wao wenzetu walishapiga hatua kubwa sana. Sina haja ya kuwataja majina, lakini wenyewe wanajitambua. Tulikuwa tukianzisha matamasha ya wushu, lazima tuwaite watu wa karate, taekwondo, judo na vingineo, ili wale wenzetu, kwa sababu walishajitangaza, walikuwa watu wanakuja kuona kumbe na kung fu ipo. Kwa hiyo ina maana hili tunalolifanya sio jambo la kigeni sana. Sisi tushayafanya na hadi chama kufikia hapa, ina maana wenzetu wa karate na ngumi na kila kitu walitusaidia kufika hapa. Sasa lengo letu sisi tumeamua sasa tuondoke kwa pamoja. Lakini vile vile niwashukuru viongozi wenzangu wa Tanzania Wushu Association. Kukubali hili jambo sio jambo dogo sana, kwa sababu maswali mengi tulikuwa tunayapata, hususan mwenyekiti na katibu, inakuwaje tushirikishe vyama vingine au michezo mingine wakati wao hawatushirikishi? Lakini katika vikao vyetu tumekubaliana kwamba kwa kuwa hivi vitu ni vitu vya pamoja, kiroho safi kabisa kwamba tupo sawa. Kwa hiyo tunachopenda viongozi wenzetu wa vyama vingine, hivi vitu viwe endelevu, sio sisi tu, kwamba mujibu huu kama itakuwa kuna vitu vingine vya mbele basi si mbaya, tunapeana taarifa, tunashambulia kitu.
Habari za mchana, natumai wote wazima. Kwa majina naitwa Sempai Gora Kapipi, ni katibu mkuu wa chama cha Wushu Kung Fu Tanzania, lakini pia ni mratibu wa zoezi hili. Tumaiteni hapa kubwa zaidi kuambia kwa hili tukio letu ambalo linatarajia kufanyika mwezi wa 10 kuanzia tarehe 10 na tarehe 11. Tukio hili litakuwa pale PTA na tukio hili litakuwa la kipekee ambalo linajulikana kwamba kwa jina la All Martial Art Games. All Martial Art Games tumeamua kufanya muungano wa vyama vyote hapa Tanzania vya sanaa za mapigano. Kama unavyoona kuna katibu hapa wa judo, kuna mwakilishi hapa wa boxing katibu, kuna mwenyekiti wa karate, taekwondo, kuna kickboxing, kuna muay thai, umeona bwana. Na pia kuna michezo mingine, kutakuwa na sambo, kutakuwa pia na jiu-jitsu, BJJ. Wote tutashiriki katika tukio hili. Lengo la kufanya tukio hili, tumeamua kwa pamoja tuna uwezo wa kubusti michezo, na kikubwa zaidi tumeamua tufanye kwamba mchezo gani ambao utakuwa ni mzuri kushinda mchezo mwinginewe katika hii. Kwa tukasema tuandae kwa pamoja kushirikiana na viongozi wa vyama vyote kuandaa hii All Martial Arts Games. Lakini lengo letu kubwa kuhakikisha kwamba tunashirikiana, kwa sababu tulikosa umoja miaka mingi sana kwa sisi vyama vya michezo. Lakini kwa sasa tumeamua tuwe pamoja na tuweze kuinyanyua hii michezo yote, kwa sababu kama unavyoona hii michezo yote ni same same, inafanana yote sana, mapigano yanafanana na vitu ambavyo vinavyotofautiana ni vidogo sana. Kwa baada ya kufanya vikao vingi na viongozi wenzetu tukaona tubuni hili tukio ambalo linajulikana kama All Martial Arts Games. Sasa kubwa zaidi tumeamua leo kuja hapa, kuna baadhi ya vijana wataonyesha demo na kila kiongozi hapa atazungumza kwa hili tukio ambalo litakuwaje na watu watalichukulia vipi, kwa sababu najua watu wengi wanataka kujua baadaye, labda mtu wa karate anaweza kapigana vipi na mtu wa boxing, au mtu wa kung fu atacheza vipi na mtu wa taekwondo, au mtu wa judo atapambana vipi na mtu wa jiu-jitsu. Kwa hiyo baadaye nadhani tutakaribisha hayo maswali na viongozi wenginewe watakuja kujibu. Kwa hiyo ni kwa ufupi tu nikasema nizungumze. Naomba niwaachie wenzangu wenginewe waweze kuzungumza. Asanteni.
Shukuru Martial Arts Sports Promotion kwa tukio hili. Kimsingi tukio hili linahusisha vyama vyote, lakini lazima kuwe kuna mtu ambaye anajitokeza mbele, ambaye watu wote tunamuona kwa ajili ya kufanya mambo yaende kwenye eneo la uratibu na mambo mengineyo. Kwa hiyo niwashukuru Martial Arts Sports Promotion kwa kuwa mbele kwenye tukio hili, na niwashukuru hasa hasa viongozi wa chama cha Wushu Tanzania, mwenyekiti pamoja na katibu wake Senpai Gola. Kimsingi tumefanya vikao kadhaa online na offline kwenye simu na mara nyinginezo kwa ajili ya kufanya tukio kama hili ambalo kama alivyosema katibu ni tukio la kwanza. Maelezo ambayo ameyatoa katibu yote ni sahihi, na kwa nyongeza tu, lengo ni kudemonstrate namna gani combat sports, hizi martial arts zote tunaweza tukafanya kitu kimoja kwa ajili ya kukuza michezo yetu bila ya kubaguana. Kwa muda mrefu sana boxing na michezo mingine kila mmoja amekuwa akifanya kivyake katika namna ambayo alikuwa anaona inafaa. Tunafanya hivi ili kuwa na platform ya pamoja, labda kila baada ya miezi 3 au kila baada ya miezi 6 au kila mwaka mara moja au mbili, tuwe tuna tukio ambalo tutaenzi hizi combat sports zetu zote kwa pamoja. Kwa hiyo tukio la kwanza sio majaribio, tunafanya, hatujaribu, tunafanya. Then tutapanga kwa ajili ya matukio mengine na mengine, na ikiwezekana tunaweza kuwa na kitu kikubwa zaidi hapo mbeleni ambacho kitahusisha all martial arts sports. Kwa hiyo sisi kama Commission ya Ngumi za Kulipwa Tanzania, kwanza tumeliunga mkono wazo hili kwa 100%, tukiamini kwamba ukiondoa mpira ambao una mashabiki wengi wanaoonekana, mchezo unaofuata ni boxing, alafu inafuata michezo mingine. Kwa sisi kuwa kwenye tukio hili kutaleta hamasa kwa wadau, washabiki na wapenzi wa mchezo wa ngumi za kulipwa na ngumi kwa ujumla, kuona namna gani tunaweza tuka intervene, tuka socialize, lakini pia tuka demonstrate namna gani sisi kama wadau wa michezo ya mapigano kwa maana ya martial arts ama combat sports tunaweza tukafanya kazi kwa pamoja. Tumeliunga mkono hili wazo tangu lilipoanza kama wazo, kama nilivyosema mwanzoni, na tunaendelea kuliunga mkono kwa vitendo. Ndio maana leo niko hapa kama katibu nikiwakilisha wadau wa masumbwi Tanzania.
Kwanza kwa wazo, mmefanya kazi moja nzuri ambayo siku nyingi mimi wakati ule napigania kwamba tusajili hivi vyama vya mchezo wa karate, ilikuwa tunapata shida, ukienda ushirikiano ulikuwa mdogo, lakini kadiri dunia inavyobadilika sasa hivi michezo ni aina moja, tunafanana, na ndio maana dunia iliona kabisa kwamba michezo inaweza ikafanyika yote. Ndio maana kuna Olympic, wanakutana wanafanya michezo mbalimbali na inapendeza kabisa kabisa. Kwa hiyo ndugu zangu, ninawashukuru kwa wazo. Alafu kikubwa sasa hivi nashukuru waandishi wa habari. Waandishi wa habari wa sasa hivi mko hot cake kwenye michezo sana. Mimi naona, mimi sasa ni mzee, lakini naona mambo yanakwenda vizuri, mnatutangaza kweli kweli. Tushindwe wenyewe, tushindwe wenyewe. Na vijana kila siku nawaambia kwamba hizi ni fursa, hizi ni fursa. Sasa tunapoanza hivi, Hata Kenya hata Uganda hawajafanya hivi. Hii tunaanza kushirikiana kikweli kweli. Sasa na vizazi na watoto wetu wanaokuja au wanafunzi wetu wanaofundisha wataona faida ya michezo yetu hii. Huko nyuma ilikuwa ubinafsi mwingi, watu unakuta staili hii na staili hii hawaelewani. Huko nyuma sisi karate ilikuwa shida, walikuja Wajapani hapa mwaka 97 wakataka kutuunganisha, lakini baada ya kuondoka siku hiyo, nikiwaambia historia hiyo, mlikuwa wengine hamjazaliwa au mpo. Yaani tulivyokutana tuunde umoja, kila mtu alijifanya mjuaji tu, watu walipigana mangumi, ilikuwa balaa. Mpaka wale Wajapani wakasema, hivi nyinyi mna akili, nyinyi si ndugu, mnafanana, mko hivi alafu mnafanya hivi. Lakini inapokuja jambo kama hili, nafikiri ni mwanzo wa kushirikiana na kupendana na kufanya michezo iwe juu. Sasa nakuja kwenye michezo yenyewe. Kama watu wengi walikuwa hawajui, sasa nafikiri nafurahi mmelifafanua. Neno martial art ina maana ni sanaa za mapigano. Sanaa za mapigano. Sasa walikuwa nafikiri martial art labda ni karate, labda ni judo, labda ni taekwondo. Hii michezo yote, boxing, kicking boxing, wushu, karate, hapkido, iko style nyingi. Na Watanzania wengi wamejiaffiliate na association mbalimbali na federation mbalimbali duniani wanafanya. Kina Mwarami hapa wameshajiaffiliate, wanakwenda nje. Sensei hapa, masensei wangu wote hapa wamekuwa tayari, tuna affiliation ambazo zinatambua duniani. Sasa hata zile federation zetu ambazo tuko nao huko nje, wakisema tumefanya kitu kama hiki, watatupongeza sana. Mamasta wetu watafurahi sana. Sasa basi, mimi nasema hiyo tarehe 10, 11,
10 na 11.
sijajua tunaanza saa ngapi mpaka kwa sababu naona kama ni siku kidogo, kwa sababu kwa michezo yote hii inaweza kuwa siku hazitoshi. Otherwise tusije tukafanya kitu cha kulipua, si ndio ndugu zangu? Tukafanya kitu yani haraka haraka nani, lazima kama ni mashindano kwa mfano ya karate tunaonyesha pale individual kata, individual kumite, maana tutafanya hivyo individual, hatuwezi kuunda timu kwa haraka haraka. Wanakuja wachezaji mbalimbali, tunaanza kutengeneza ile tatami. Nafikiri tunayo tatami, tunavaa gloves, tunaonyesha ile kuonyesha kitu, maanake hivi vyombo vitarusha. Sasa nchi zingine zikiona, sisi zikasema au ni utamaduni wa Tanzania wanafanya mambo ya mila na desturi. Tuonyeshe reality kwamba mashindano yanakuwaje na watu wanashindanaje. Kwa hiyo hiyo ni karate. Lakini ukija boxing, ukija wushu, wataonyesha vitu vyao. Tutafakari hizi siku mbili zinaweza kuwa ni kidogo sana. Tukakuta muda sio wenzetu, tukakuta muda unakwenda, vitu vingine visiishe na tukaweza kushindwa kumalizia na kufanya kitu kikawa kamili. Hilo ni wazo langu, lakini kama tunaona muda unatosha, labda tangu saa 12 mpaka 12 jioni tutakuwa kweli tumecover staili zote. It is okay kwa siku mbili na itakuwa vizuri, haina shida.
Wushu wakicheza huku, boxing wakicheza kule, vyovyote, lakini kwamba wote mko ndani ya mwavuli mmoja. Kwamba mimi leo academy napoamua kucheza michezo, na mara nyingi nimekuwa nafanya kama kipindi kile nimerudi zangu kutoka Netherlands, boxing ilikuwa imekufa kabisa Tanzania. Mimi nilianza kuisupport siku ile nachukua kina Malwa, kina Rashid Matumla katika mechi zangu zile mechi za fight na watu kutoka Holland, kutoka nchi mbalimbali, kwa naziingiza zile mechi za boxing kwa ajili ya kuiboost boxing. Na nikafanikiwa kuiboost boxing, ikaja ikasimama tena. Kwa hilo ndio lengo kubwa la kushirikiana watu wote. Sasa kuna namna mbili, kwa mnaweza mkaandaa mashindano lakini bila kuwabagua watu wa boxing, bila kuwabagua watu wa wushu, bila kuwabagua watu wa karate, bila kubagua watu wa thai boxing au kickboxing. Kwa maana mashindano yenu mnayaandaa wote kwa pamoja, na siku ya moja hiyo kuna event nyingi zinafanyika. Hiyo ni namna moja. Lakini kuna namna nyingine ya pili ambayo wenzetu wamekuwa wanaifanya. Ndani ya muunganiko huo wa namna hiyo, unakuta ndani ya gym moja wataweza kutrain, wanatrain watu wa boxing, wanatrain watu wa kickboxing, wanatrain watu wa thai boxing, wanatrain watu wa judo, watu wa michezo mbalimbali wanatrain ndani ya gym moja. Kwa maana yake nini? Kwa maana inawezekana leo unacheza karate au unacheza kickboxing, lakini bado still unajifunza, unaweza kwenda kuchallenge boxing.
Inawezekana unacheza boxing bado still una nafasi ya kuchallenge kickboxing. Tofauti yake ni nini? Kwamba unapoamua mimi ni yangu ni kuchallenge labda kickboxing, kwamba unaanza kupitia mafunzo na sheria za kickboxing zinasemaje, kwamba okay, mimi ni boxer naamua kucheza kickboxing, kwamba unatakiwa, hautatakiwa upige ngumi tu muda wote. Ukipiga ngumi unaruhusiwa unapiga, lakini lazima uchanganye na teke lolote ili ionekane ni nini ambacho unakifanya. Na ikiwa wewe ni kickboxer unataka kuchallenge boxing, unaruhusiwa kuchallenge boxing, lakini unafuata sheria kwamba usije ukapiga mateke wakati unacheza boxing. Kwani sheria tu, mfano wewe ni judoka unacheza MMA, kwamba pale utacheza kickboxing au utacheza boxing, lakini hutakiwi kumshika mtu na kudondoka naye chini. Kwani inategemea hayo mashindano mmeamua kuyapanga namna gani. Kwa mnaweza mkapanga mashindano kila mtu na fani yake jinsi ilivyo, mkafanya event katika event moja, labda main event itakuwa labda ni Thai boxing, kickboxing, boxing, vyovyote vile, lakini mnashirikiana siku ya event kwamba mnafanya michezo zaidi ya mmoja. Au mnasema bwana, okay, wewe la ni judo ni box, lakini nataka nishiriki katika mashindano ya kickboxing, kwa nafuata sheria zile ambazo zinatakiwa. Kwa hiyo ndio maana ya umoja, ni maana ya upendo.